Chochote kwenye mwaka utabaki the same. Kinachobadilika sio 2026, kinachotakiwa kubadilika ni maisha yako. Tunachojua kwamba umeingia mwaka mpya ni kwamba nao tunaona umekuwa mpya. Maanake kuna vitu umeviacha, kwa sababu tumesema mwaka ni kuingia kwenye msimu mpya, ni majira mapya. Si mtu mmoja asema amina kubwa. So kama ni msimu mpya na majira mapya, msimu mpya na majira mapya huwa unaenda na vitu vipya. Huwezi kuingia darasa la saba alafu bado unajifunza moja, mbili, au unasema A, A, utarudishwa chekechea. Wenye wako form 4 wako form ngapi kule, maanake hata kozi yao ni ya tofauti, hata sare zao ni tofauti, hata tabia zao ni tofauti. Hata sisi kwenye msimu mpya tunaoingia, hata tabia zetu zinakuwa ziwe za tofauti, hata ongea zetu ziwe za tofauti, hata tembea zetu ziwe za tofauti. Hatutembei kama tunaenda kudaiwa madeni, bali tunatembea kama majemedari walioko kwenye msimu. Kila majira yana jambo lake. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira sio kufanya nini. Sasa acha nikwambie, majira unayoingia wewe ndio unajua haya majira yangu ni ya kwenda kuvuna au ni ya kwenda kupanda, ni ya kwenda kula au ni ya kwenda kunywa, ni ya kwenda kustarehe au ni kuendelea na heka heka. Lakini acha nikwambie, mimi nataka hayo majira ya msimu mpya unaoingia uwe ni msimu wewe kustareheshwa na Jehova. Heka heka zikakome katika jina la Yesu. Madeni yakakome katika jina la Yesu. Mbona kwenye madeni mmenyosha mikono wengi? Narudia. Acha nilaani roho ya madeni. Hutoingia nao kwenye msimu mpya. Madeni yakakome katika jina la Yesu. Yes, hapo kuna shida, narudia. Na shetani siki, acha watu wa Mungu 2026 hutowatesa tena na roho ya madeni na roho za hasara na roho za uchumba ulete. Na tena hutoingia nao katika jina la Yesu. Ninazuia kwa jina la Yesu. Ninazuia kwa jina la Yesu. Unaingia kwenye msimu mpya, hakuna maana msimu unaoingia hakuna taarifa za umaskini. Hey! Hey! Hakuna taarifa za umaskini kwenye msimu mpya. Uvae tena madera, unavaa vitu, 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 vitu. Ukila dagaa ni kwa sababu ya ushauri wa madaktari, na wenyewe unakula kwa mapenzi, yani umeamua. Ukila Chinese kwa sababu unataka tu macho yako yaendelee kuona. Wakikwambia uache soda na mchele, unaambia soda niambia ni sababu level niliyopo ndio